Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Okay, kila siku mambo yanazidi kutaradadi katika hatua hapa na pale, na michezo imekuwa ni baraka kubwa sana kwa Watanzania, na kila mtu anapenda katika safu ambazo wanapanga makocha wa mipira ya hapa Tanzania. Katika upande wa Yanga basi namzungumzia kocha wa UEFA, kocha Nasib Nabi. Kocha amefanya vizuri sana katika msimu uliopita, hata katika msimu wa sasa hivi wa kombe la NBC Premier League anazidi kutaradadi katika hatua hapa na pale, na mimi napenda kwa sababu ni moja kati ya kocha ambao mwenye upeo mkubwa wa masuala mazima ya kimichezo, iwe ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania. Michezo siku zote imekuwa ni baraka kubwa na kila mtu amekuwa ana enjoy by the way, akikaa chini pale, iwe katika kibanda umiza nyumbani ama kuona live, anapenda the way wachezaji wao wanafanya vizuri, iwe katika upande wa magolikipa, upande wa mabeki, upande wa viungo, upande wa mbele. Mambo yamekuwa ni makubwa kweli kweli katika hatua hapa na pale, na kila mtu amependa timu yake inafanya vizuri katika upande upi. Sasa sehemu pekee ya kujipatia habari ambazo zenye ukweli takriban 100%, sehemu pekee tu hapa si nyingine bali nazungumzia Rich Sports. Sambamba kabisa tuko na Sana Sports. Sisi tunakupa kile ambacho unachokiamini, iwe ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania na duniani kiujumla. Nazungumzia kombe of course la dunia linazidi kutaradadi, na siku ya leo tunakwisha kwenda kucheza na timu fulani by the way, na baadaye baadaye nitazidi kuwajuza kile ambacho kinaendelea, na tupo hapa kwa ajili ya kukupa kile ambacho unachokiamini. Cha msingi bonyeza tu neno subscribe, bonyeza like, of course share, lakini pia bila kusahau comment, utakuwa mjanja kila siku. Katika upande wa subscribe bonyeza maneno mekundu hapo ameandikwa subscribe, lakini pia pembeni kuna kengele and turn on notification, utakuwa ni mjanja kila siku kwa sababu unapata habari ambazo zenye ukweli takriban 100%. Cha msingi tunachokusihi, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko wa mbele nao. Screen protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza lile ambalo lime happen this time around, iwe ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania. Sasa tuende kazi bana. Nadhani mnafahamu kuhusiana na ubora wa timu ya mabingwa mara 28 mabingwa hata katika msimu uliopita walifanya vizuri sana katika kombe la NBC Premier League na kila mtu amependa katika safu ambazo wamezifanya iwe ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania. Mabingwa watetezi msimu uliopita, nazungumzia Yanga Sports Club, wamefanya vizuri sana. Mabingwa watetezi Yanga Sports Club wako vizuri sana katika hatua hapa na pale. Sasa tumeshakwisha kutamatisha mechi kati ya of course ilifanyika pale mitaa ya Lindi kama sijakosea, katika uwanja wa Majaliwa, of course wa Majaliwa. Ndivyo ambavyo furaha imekuwa kubwa sana kwa Tanzania. Ilikuwa ni Namungo FC dhidi ya Yanga Sports Club. Makubwa yalikuwa yamefanyika sana katika uwanja ule, na of course magoli yalikuwa mawili ambapo Namungo alikuwa na goli zilo. Katika msimamo wa ligi Yanga Sports Club bado wanazidi kushika kidedea na kuonekana ni moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri ndani ya Tanzania katika swala zima la ligi. Utabiri umekuwa mkubwa sana, ikisemekana wazi kwamba wenyewe ndio tena kuibuka kidedea katika hatua nyingine kuchukua kombe la NBC. Of course furaha imekuwa ni baraka kubwa sana, kila mtu amependa kwa sababu safu zimekuwa ni kubwa sana. Ukijaribu kufuatilia sasa hivi usajili uliopita ulifanyika vizuri kweli kweli, na tunazungumzia moja kati ya sajili ambayo imezua gumzo na ikawa take over like never before. Naizungumzia hapa si nyingine, naizungumzia Aziz Ki, kina Tuisila Kisinda, kina Morrison. Moja kati ya sajili ambazo zimefanyika kwa ukubwa na ni moja kati ya mchezaji ambaye analipa pesa nyingi, namzungumzia Aziz Ki. Sasa hizo ni propaganda za hapa na pale. Tutimkie nchini China, duniani furaha imekuwa kubwa kweli kweli, na nipo hapa kwa ajili ya kukupa kile ambacho kimekuwa ni furaha. Sasa ikufikie wewe mtazamaji wa Rich Sports, sambamba kabisa tuko na Sana Sport. Bana Sensa Manzoki, nadhani mnamfahamu na ubora wake umekuwa mkubwa sana na kila mtu amependa, licha kuwa kwamba ni moja kati ya mchezaji ambaye anafanya vizuri na moja kati ya mchezaji ambaye anagombania timu mbili Tanzania. Naizungumzia Yanga Sports Club ambayo imezaliwa mwaka 1935. Naizungumzia Simba Sports Club ambayo imezaliwa mwaka 1936. Hizi ni moja kati ya timu ambazo zenye ushawishi mkubwa sana kwa wachezaji wa nje. Kwa mfano yani sajili zao zimekuwa zimezua gumzo na zime take over like never before Katika mitandao ya kijamii. Bana Sensa Manzoki ameshakwisha kufanikisha ile ambalo Engineer Hersi aliliahidi. Of course, Engineer Hersi ni moja kati ya kiongozi mkubwa sana katika timu ya mabingwa watetezi, mabingwa msimu uliopita walifanya vizuri, waling'ara kweli kweli, nazungumzia Yanga Sports Club. Bana washakwisha kuzungumza na hivi karibuni Sensa Manzoki ameshatua katika ardhi ya Tanzania na kwenda kuhakikisha kwamba dirisha dogo basi atatua na kutambulika kwa yeye ni moja kati ya mchezaji halisi. Ataungana na kongomani wenzake kama kina Fiston Kalala Mayele naye Bobosi. Tunaona kile ambacho kimekuwa ni kikubwa kweli kweli. Nishakwisha kukusogezea story nzima ya Bobosi na kile ambacho anachokipitia katika klabu ya Yanga, na ameshatua, na tuone kile ambacho siku ya usajili wa dirisha dogo basi tuone makubwa yatazidi ku happen this time round. Kumbuka tumebakiwa na siku chache kuhakikisha kwamba tunaifikia ile siku ya draw. Naizungumzia.